Mtu mmoja ambaye hajajulikana mara moja anadaiwa kuuawa usiku wa kuamkia Jumapili baada ya kupigwa na wananchi wenye hasira kali katika mtaa wa Murieti, kata Murieti, jijini Arusha. Ikielezwa kuwa mtu huyo ni yule anayewasumbua wanawake na watoto wa kike kwa kuwabaka nyakati za usiku na kuwaingilia, maarufu kama Teleza. Tukio hilo limetokea majira saa 9 usiku katika mtaa huu ambapo mtu huyo aliingia kwenye moja ya nyumba na kutaka kumbaka binti ambaye alipiga kelele na mtu huyo akakimbia, ndipo wananchi wakaanza kuita mwizi na kuanza kumkimbiza. Baada ya kuzidiwa nguvu, ndipo akaanza kushushiwa kipigo mpaka umauti ulipomkuta.
Muda ya saa 9 kama na robo hivi nikasikia ukunga, mtu anasema mwizi. Sisi tukajua labda ni sungusungu wako kazini. Nikapigia jirani simu nikamwambia vipi, kuna nini? Akaniambia kuna jirani kaingiliwa na kibaka. Basi nikatoka tukafika kwenye tukio ambalo ndo hapo, tukaambiwa mtu ameingia mpaka ndani. Mtoto ndo akawa anatoa maelezo kwamba alishangaa tu mtu kamsimamia kitandani, akaambia ukipiga kelele nitakupiga kisu. Sasa tukashangaa kama ni mwizi, mbona asingechukua vitu vilivyoko hapo sebleni? Basi tukajua kwamba ilikuwa labda sio kibaka, lakini sasa tukujua kwamba ndio hiyo teleza au ndio nani. Basi msichana akasema alipambana naye, alipopiga ukunga mara kwanza akamtolea kama kisu, akamwambia ukipiga kelele nitakuchoma kisu. Basi bahati nzuri alipopiga tena ukunga ndo wazazi wake wakanyanyuka wakatoka. Na wa majirani tukaamka tukaja kwenye tukio. Kwa hiyo tukakuta ameacha eboebo zake hapo na kofia ambayo iko nasikia iko huko ndani. Kwa hiyo tumekaa hapo mpaka muda wa saa 10 kasoro tukaenda kulala. Baada ya muda tukasikia tena ukunga mwingine mtaa chini huko.
Jina langu ni Muzna Mtonga, ni mkazi wa Murieti, mtaa wa Murieti. Leo saa 9 usiku jirani yangu ameingiliwa na teleza. Alivyoingiliwa na huyo teleza, alivyoingia aliingia chumba cha watoto. Kuingia chumba cha watoto akamwambia mkipiga kelele na kuchoma bisibisi. Basi watoto wakapiga katika ile kuingia yule teleza ameacha malapa, maebo, ameacha na kofia. Ndio aliyoiacha hapo. Akamwambia mtoto vua nguo. Mtoto ikabidi akamwambia sawa, lakini mtoto alipiga kelele. Baada ya wazazi wake kusikia, teleza alikimbilia upande wa pili akiwa na amevaa bukta ya rangi ya bluu bahari, huku juu akiwa yuko wazi. Tatizo kwa kweli la muda mrefu, ametufanya uteleza hatulali, yani hatuna amani kwa kweli. Kuna kipindi alikamatwa, lakini akawa tukaambiwa ametoka kwa sababu hakutolewa ushahidi, kama kuna mtu alienda akasema kama kuna ushahidi. Kwa hiyo sasa naona amerudi tena kwa awamu ya pili. Nilibaba hivi jirefu jeupe, leo ndo tumeliona live. Refu mweupe mnene kidogo. Tutakuwa tuna amani kwa kweli. So siri, manake watoto wetu wa kike walikuwa wanapata tabu. Yaani hata kutoka saa 1 unashindwa, manake hata huelewi. Mimi mwenyewe nishawahi kugongewa mara 3 kwangu bila kumuona, lakini ikiwa mida saa 2:30, saa 3 ndo anakujaga kugonga.
Naitwa Israeli Samuel Molele. So ili issue ya kukamatwa huyu bwana, kwa kweli tunaona ni Mungu, tuseme ni muujiza, kwa sababu imekuwa inasumbua sana. Yani ni juzi tu hapa tena hapa nyuma tu watu waliamka usiku tena wamesema huyu bwana ameingia. Sasa hivi hapa jirani yangu hapa tena ndio mimi nyumbani kwangu ni hapa tena, imetokea inasemekana amefungua tena mlango hapa, amekimbia tena, tunaamshwa tumwambia ameshakamatwa akapigwa. Kwa hiyo tunaona ni neema tu yani, au ni mkono wa Mungu, kwa sababu sasa mtu naye mwenyewe anakuwa kama wa miujiza, anaingia tu milango ambayo hataingiliki. Kwa hiyo sasa tunasikitika ila tunafurahi pia.
Kwanza nilisikia kelele, nikajua labda ni waizi wanaingia kwenye banda la kuku. Nikawa nimetulia kidogo, kelele nani kazidi. Nikatoka nikakaa hapo sebuleni kusikiliza kwa kitu gani. Kidogo nikasikia ukunga. Nikahisi labda ni nani, ni majirani wanagombana. Unaona? Kafungua mlango saa hiyo hiyo. Kufungua mlango nakutana na mtoto kwa hapo mlangoni. Anambia nini? Akaniambia yule mbaba. Akamwambia yuko wapi? Akaniambia yule kakimbilia kule. Basi ndo nkanani kapiga kelele ya mwizi, majirani wakatoka hapo. Tukawa tunaangalia lakini hatukujua kwa ameelekea wapi.
Na mtoto alisemaje, yani kwamba ameingia saa ngapi na imekuwaje?
Ilikuwa saa 9. Saa 9.
Labda hajafanikiwa kumdhuru mtoto.
Hapana, hajamdhuru kitu yoyote.
Alimgusa au alipata hisia gani mtoto kwamba kuna mtu?
Yeye mwenyewe mtoto anasema alishtuka, ile anashtuka akawa anaangalia na uso kwa uso, lakini tayari ameshapanda kitandani. Akamwambia ukipiga kelele na kuchoma kisu. Vua.
Alikuwa na amevaa nguo ama?
Alikuwa amevaa nguo. Amevaa nguo na kwa sababu hata ameacha kofia hapo ndani.
Kwa upande wa diwani wa kata hiyo Bwana Francis Mbise pamoja na mwenyekiti wa mtaa huo wa Murieti wameeleza kuhusiana na tukio hilo ambalo mwenyekiti amesema kuwa mtu huyo aliwasumbua wamama na watoto wa kike kwa muda mrefu tangu mwaka wa jana.
Dira ya saa 9:18 nilipigiwa simu na mwenyekiti wa ulinzi sungusungu kwamba kuna mtu aliyekamatwa akiwa uchi na ametokea mtaa kwa balozi mmoja anaitwa Eunice Msangi hapo kanisani kwa Kennedy. Alipofukuzwa huko akakutana sasa na wale kamati yangu ya ulinzi na usalama au sungusungu. Walipomsimamisha kumhoji akakataa kusimama, akawa anakimbia. Sasa wale ulinzi shirikishi wakaendelea kumfukuza, hatimaye yule mtu akapanda juu ya ukuta wa nyumba ya mama mmoja, akafukuzwa tena, akapanda nyumba nyingine ya pili kwa kupitia tu ukuta, akafukuzwa tena, akapanda nyumba ya tatu. Alipoona sasa watu wamemzingira, akapanda juu ya bati, akaruka ukuta, akakimbilia barabarani. Wananchi wenye hasira kali wakamkamata, akakutwa akiwa yuko uchi, hana nguo, lakini alikuwa na kaptula tu. Baada ya kufika hapo, nikaamua kumpigia askari kata simu ili aje amuokoe hata, lakini tayari wananchi wameshamuua. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 4 amesumbua sana hapa mtaani kwangu. Kwa balozi mmoja anaitwa Aziza, na ameingia kwenye nyumba za watu nyingi. Ameingia kama nyumba 8 hivi, na amelawiti watoto, kabaka watoto wengi, na ndipo sasa kipindi hiki akarudi kwa njia ile ile. Alimuingilia mtoto kwenye nyumba hii ambayo tuko hapa muda huu, na mtoto alivyomuona akalia. Baada alipolia akapiga kelele, baba yake alipotoka akamwambia yule anakimbia. Akiwa anakimbia, majirani sasa wakatoka. Walipotoka ndio akakimbizwa, akapotelea huko, ndio akakutana na sungusungu. Niwaombe wananchi wa Murieti wajitokeze kwa ajili ya kulinda, na ni kila nyumba itoke kulinda, kwa sababu tusipolinda hii hali inakuja kuwa sio nzuri tena. Mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama nitahakikisha kutoka pia kulinda, nitashirikiana na wananchi wangu kulinda mtaa huu ili uwe salama, na nitadhibiti kabisa, nitahakikisha hata tokea mtu mwingine wa jinsi hii, kibaka aina yote anayetembea mtaani au mwizi yoyote akikamatwa, ama zake ama zetu.
Majina naitwa Francis Mbise, Mheshimiwa diwani kata ya Murieti. Tuko hapa kwenye eneo la tukio. Alianza mtu naitwa Teleza. Nimepata simu kupitia kwa mwenyekiti wa mtaa, lakini na kwa wananchi ambao wanafanya sungusungu katika eneo hili, baada ya kuwa Teleza akiwa ni kama sehemu ya tishio. Na mi nasema ni Teleza kwa sababu tangu mwanzo, tangu mwaka jana walikuwa wanazungumzia kwamba mtu anatembea bila nguo na amenyoa kichwa kipara. Hivyo alioonekana leo ni kama mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo nilipopata simu kwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa ndugu Dominic S. Kibuyo, ndio maana niko hapa kuja kuhakiki kile kinachosemwa na wananchi. Lakini baada ya kufika nilikuta kweli kama tulivyofika hapa, alikuwa ametoka kwenye nyumba iliyoko hapa, mwisho baadaye akakimbia paka huko, akiwa kama alivyosema mwenyekiti anapita kila nyumba na anarukaga hivyo hivyo. Nasikia tu akionekana hapa anaenda nyumba kama tatu, lakini baadaye anapotea haonekani. Hivyo hivyo leo nimeona kama amefanya hivyo, na baadaye wananchi wenye hasira kali wakawa wamemkamata kweli. Mimi sijamkuta hapa kwa sababu nilifika tayari ulinzi ya kituo chetu cha polisi ambaye inatoa ushirikiano wa 100% katika eneo hili usiku na mchana walishafika na wenyewe, akiwa askari kata wa kwetu wamewahi na kuanza na kumkuta ameshapigwa na mwisho baadaye ameshachukuliwa. Lakini ukweli ni kwamba tutaendelea tu kushirikiana na wananchi wenzetu Wa Muriet hususan ulinzi shirikishi akiongozwa na mwenyekiti wa mtaa ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, tuhakikishe kwamba ulinzi shirikishi tunaenda kukomesha, kwa sababu ya matukio yanatoka kila mara. Mwaka jana imetoka akakamatwa aliyesadikiwa, lakini baadaye amekuja ikawa amepotea, lakini alikuja tena. Sasa kama ndio huyo sasa, niombe kama kuna timu yake, kwa sababu inawezekana wako na watu wengine, kama kuna watu wengine ambao wako nyuma yake wakae makini, kwa sababu Muriet tuko imara, tutahakikisha kwamba hatulali, tunalinda. Na hata hivyo, hata na mimi nilikuwa kwenye ulinzi shirikishi, na ndio maana umeona hili. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba katika kata ya Muriet na mitaa yote 13 ya Muriet kuna ulinzi, kwa sababu wenye vitu wa mitaa ambao ni ulinzi na usalama na kwenye mitaa yao wanalinda usiku na mchana, wakihakikisha kwamba usalama unakuwepo. Kwa hiyo wito wangu, wananchi watoe ushirikiano wa kila namna kuhakikisha kwamba tunakamata watu ambao wanapoteza amani katika mitaa yao, lakini pia katika kata yetu ya Muriet.
Justin Masejo ni kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kweli nimepata taarifa kutoka kule wilaya ya Muriet, jeshi la polisi ya Muriet, kwamba kuna mtu mmoja aliweza ameshambuliwa maeneo hayo, na mpaka ninapozungumza sasa hivi timu bado wako huko wakijaribu kuhoji watu, lakini pia wakijaribu kupata utambulisho wa huyo mhanga mwenyewe wa hilo tukio, kuweza kujua hasa nini kilijiri mpaka kufikia hatua ya kushambuliwa na watu. Inasemekana ni wakazi wa mtaa au wananchi waliweza kumshambulia.
Kutoka Arusha, Alphonse Kusaga wa Tetezi TV.